Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amih almuthnina lah alqabilina alayh la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, katika halka kama hii tutamzungumzia mnyama katika wanyama wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia alghanamu min dawabil janna, mbuzi ni katika wanyama wa peponi, katika wanyama watakaopatikana katika pepo, kwa sababu wanyama kama tunavyojua siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia kunu turaba, kuweni mchanga. Lakini kuna wale ambao kwamba watakuwepo peponi, mmoja wao ni mbuzi, kama ilivyokuja katika nasi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mnyama kama huyu mbuzi ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, katika aya ile ile ambayo kwamba tumeisoma iliyomtaja kondoo, alipomsema Mwenyezi Mungu thamaniyata azwajin min ad-dha'ni ithnaini wa min al-ma'zi ithnaini, na katika mbuzi pia wawili. Na ma'z wa kiume akiwa amefika mwaka na anaitwa tais, akiwa ni chini ya mwaka anaitwa jedi, lakini wa kike anaitwa anza. Haya ndio majina ya mbuzi katika lugha ya Kiarabu. Na mbuzi ni mnyama ambaye kwamba anasifika na shakhsia kawiya, ana personality ya nguvu, anaweza kuvumilia maisha popote, anaweza kuishi katika majabali, anaweza kuishi chini katika karibu na mito, anaweza kuishi katika sahara, katika jangwa, popote unapomweka mbuzi anaweza kuishi. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba ni mvumilivu, na ni mnyama ambaye kwamba wapo sampuli nyingi katika huu ulimwengu. Wapo sampuli zaidi ya 300 kama wanavyosema maulama. Kondoo wapo sampuli zaidi ya 200, ama mbuzi wapo sampuli zaidi ya 300. Na adatan, mara nyingi ama ada yake katika kubebaji mimba, mbuzi anabeba kuanzia miezi 4 mpaka miezi 5 mimba yake. Na mara nyingi hazai mtoto mmoja, anazaa pacha, ima wawili ama watatu. Mara nyingi hutokea mara moja kupotea njia akazaa watoto wanne ama watano, lakini mara nyingi inakuwa ni wawili ama watatu, na anaweza kuzaa hata mara mbili kwa mwaka. Ama kondoo yeye huzaa mimba yake inakuwa ni siku 180, yani miezi 6 ama nusu mwaka. Umri wa mbuzi mara nyingi anaishi mbuzi kati ya miaka 6 mpaka miaka 11. Kondoo mara nyingi anaishi kati ya miaka 5 mpaka miaka 10. Ama mbuzi anaishi kati ya miaka 6 mpaka miaka 11. Na mnyama kama huyu ana faida nyingi katika nyama yake kama wanavyotaja matabibu. Nyama yake inaipa nguvu immune system kama vile nyama ya kondoo, lakini vile vile inaipa nguvu damu, na vile vile wanasema inapigana na virusi ama vya saratani, inapigana na maradhi kama haya, bali inaweza kumkinga mtu kutokamana na kupatwa na maradhi kama haya khabithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sote ya Rabbi, na wale ambao kwamba wameugua maradhi kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa. Mbuzi ametajwa katika as-sunna al-mutahhara, katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi nyingi ambazo kwamba hazina idadi.
Katika hadithi ambazo kwamba zimemtaja mbuzi, tumetangulia kutaja ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni katika wanyama wa peponi, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza katika hadithi nyingine akasema, ittakhidhul ghanam fa inna fiha baraka, chukueni ama leeni, fugeni mbuzi, hakika kuna baraka ndani yao. Naam, kuna baraka, tena baraka kubwa sana, kwa sababu mbuzi hawazaani wengi, lakini utaona katika huu ulimwengu, huwezi kuamini nikikwambia kuwa wanakadiriwa mbuzi walioko katika ulimwengu wetu huu kwa idadi ya mbuzi milioni 800. Mbuzi milioni 800 katika huu ulimwengu. Katika hao milioni 800, nchi nambari moja inaongoza kwa vichwa vingi vya mbuzi ni Uchina, ambayo kwamba inamiliki mbuzi milioni 150. Ikifuatiwa na India inamiliki mbuzi milioni 125. Kisha nafasi ya tatu inakuja ni Pakistan, wanamiliki mbuzi milioni 56. Yani nchi tatu hizi peke yake za karibia nusu ya mbuzi wote walioko ulimwenguni. Mbali na nchi zingine wapo mbuzi kwa idadi kubwa, lakini haifikii idadi ya nchi hizi tatu. Na nchi ambazo kwamba zinaongoza katika kuexport, katika kutoa mbuzi ama nyama ya mbuzi, ikichukua nambari ya kwanza ni New Zealand, kisha ikifuatiwa na Australia, kisha ikifuatiwa na Uingereza. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ittakhidhul ghanam fa inna fiha baraka, fugeni mbuzi kwa sababu kuna baraka ndani yake. Naam, kuna baraka pamoja na kuwa hawazani sana, lakini angalia idadi ilivyokuwa kubwa. Leo njoo uangalie mbwa namna wanavyozaana kwa wingi, lakini wako wapi? Huwezi kuona mbwa wingi katika miji kama tunavyoona mbuzi, kwa sababu baraka iko katika ile mbuzi. Na mbwa hawaliwi, lakini mbuzi wanaliwa kila siku, maelfu kwa maelfu wanachinjwa katika mji mmoja tu, bali mamilioni ukiangalia ulimwengu mzima namna wanavyochinjwa. Lakini pamoja na kuchinjwa kote wako kwa idadi iliyokuwa kubwa. Hii ni ile baraka ambayo kwamba amezungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi nyingine, yushiku an yakuna khaira mali almuslimi alghanam au ghanama, inakaribia iwe mali bora ya Muislamu ni mbuzi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito anayotoa, asema inakaribia mali bora ya Muislamu iwe ni mbuzi, sio pesa ambazo kwamba utaziweka katika mabenki wala zile utakazozificha katika makabati, la, mbuzi ndio inakaribia kuwa ni mali bora. Kwa nini? Nini hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutamka maneno kama haya? Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akizungumzia zama za mwisho, zama zilizojaa fitna, akasema man kana lahu ghanam falyarji ila ghanamih, yule ambaye kwamba atakuwa ana mbuzi arudi katika mbuzi wake. Yani ikiwa una shamba lako unafuga mbuzi kule, basi bora uende ukaishi huko shambani kwako, ule mbuzi wako, ukae na mbuzi wako. Nini hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hizi mbili, huku atuambie mali inakaribia mali bora ya mu'min iwe ni mbuzi, na huku asema atarudi mtu ama arudi mtu katika mbuzi wake, ni kwa sababu atakutosheleza na mingi. Ukiwa na mbuzi utakula nyama, utahitajia kununua nyama. Ukiwa na mbuzi utapata maziwa, utahitajia kununua maziwa. Kwa hivyo kampuni ipandishe bei, iteremshe, atajipanga mwenyewe. Wewe una maziwa yako ambayo kwamba unakunywa. Nyama, wale wanauza nyama walete wasilete, wapandishe bei, wateremshe, wewe haikuhusu. Una nyama yako ambayo kwamba unayo, una maziwa yako ambayo kwamba unayo. Kwa hivyo atakuwa anakusaidia katika mahitaji yako mingi ya kimaisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia maneno kama haya. Lakini tusisahau vile vile, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kuwa hakuna mtume isipokuwa alichunga mbuzi, kama ilivyokuja katika hadithi, ma min nabiyin illa waraa alghanam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna mtumi isipokuwa alichunga mbuzi. Kwanza kwa sababu anaandaliwa kuja kulea binadamu, kwa hivyo kwanza anapitishwa katika kuchunga mbuzi. Na hapa ili itoke ile fikra ya kuwa Uchungaji pengine ni kazi duni, ni kazi isiyokuwa na maana. La, wamefanya kazi hiyo waliokuwa wabora wa viumbe, mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walichunga mbuzi. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatuambia, as-sakinatu fi ahli al-ghanam, utulivu na upole unapatikana kwa watu wa mbuzi. Na ametangulia katika hadithi hiyo hiyo kusema alkibru walkhuyalau fi ahli al-ibil, kibri na kujiona na kuwa mara nyingi katika wenye ngamia. Nini maana yake? Ni kuwa mara nyingi mtu akimiliki ngamia anaona amemiliki kitu kikubwa, kwa hivyo mara nyingi inamrithisha kibri kama hakuwa makini na nafsi yake. Ni kama katika ulimwengu huu tuzungumzie wenye ma Land Cruiser makubwa makubwa, wenye ma Lexus, wenye magari makubwa makubwa. Mara nyingi ikiwa hakuji control mtu vizuri, ikiwa hakukina ile mali yake akawa ameiweka mkononi, basi inamrithisha kibri. Lakini wale wenye vijigari vidogo vidogo utaona mtu na nafsi yake mwenyewe ana utulivu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia as-sakinatu fi ahli al-ghanam, utulivu upo kwa wale wenye kufuga mbuzi. Hizi na hadithi nyingi ambazo kwamba zimethubutu katika sunna zimetaja mbuzi. Kwa hivyo wametajwa mbuzi katika hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika mbuzi ambao kwamba walipambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake ni ule mbuzi ambaye kwamba amejulikana kama mbuzi wa Ummu Ma'bad. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika safari ya hijra, anatoka Makka kuelekea Madina, akifika njiani wanasikia kiu, wanaona hema katika jangwa, wakienda wakikaribia, kumbe ni hema la Ummu Ma'bad na Abu Ma'bad. Abu Ma'bad alikuwa ametoka pamoja na mbuzi wake, wamekwenda malishoni. Amebaki Ummu Ma'bad katika hema, lakini amebaki naye kijibuzi kimoja kigonjwa, kidhaifu, kimekonda, hakiwezi kufanya chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na sahaba wake Sayyidina Abu Bakar akifika pale wanaitisha kinywaji. Ummu Ma'bad anawaambia mbuzi hawako, wametoka, na aliyoko hapa ni huyu mgonjwa na hana nguvu zozote, hawezi kwenda malishoni, wacha kutoa maziwa, hata kwenda malishoni ameshindwa, amebakia hapa. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akamwambia Ummu Ma'bad, nipe ruhusa mimi nimkamue. Ummu Ma'bad akampa ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake mitukufu yaliyojaa baraka, alipomshika yule mbuzi akatoa maziwa, yakatoka maziwa tena mingi, akanywa yeye na walokuwa naye, na akamjazia katika chombo Ummu Ma'bad akampatia pia yale maziwa. Hapa ni somo kubwa ambalo kwamba tulipata kuwa kanuni za kidunia hizi zinapofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zavunjika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama ana mikono, lakini mikono yake si kama yangu mimi na wewe, ni mikono ambayo kwamba imejaa baraka. Na ndio maana maulama wa tarikh wanatuambia na maulama wa sira kuwa mbuzi yule wa Ummu Ma'bad aliishi mpaka kipindi cha khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Yani kutoka kuguswa na Mtume mpaka kufariki ni miaka 17. Mbali na miaka ambayo kwamba alikuwa tayari ashaishi, na tumesema mbuzi anaishi mpaka miaka 11, lakini huyu ameishi umri uliokuwa mrefu zaidi kushinda wa kawaida. Ameishi miaka 17, na la ajabu zaidi, miaka yote hiyo ameishi na anatoa maziwa miaka 17, na mpaka wakati wa khilafa Saidina Umar bado alikuwa anatoa maziwa mbuzi kama huyu, kwa baraka ya mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika masomo ambayo kwamba tunayapata kutoka kwa mnyama kama huyu, somo la kwanza tumesema mnyama kama huyu ni mvumilivu na anaweza kuishi katika hali yoyote ile. Na mimi na wewe ndugu yangu, lazima tukubali maisha tuliyoko ndani yake. Mara nyingine mtu anakuwa ana lazima aishi mustawa ama level ya juu yake. Ishi pale alipokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usikubali kujidhalilisha ndugu yangu kwa kutaka makubwa ama kwa kutaka vizuri, ukawa utakwenda utanyoshea nyoshea watu mikono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pendi tabia hiyo, wala Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na imekuja katika hadithi yake, mazalatil mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allaha wa laysa fi wajhihi mud'atu lahm. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu atakuwa hawachi kuomba mpaka atakuja siku ya Kiyama kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa hana nyama yoyote katika uso wake kutokana na wingi wa kuomba. Kwa hivyo wewe jitahidi kwanza, jitume kwanza. Hakuna kitu chaitwa batala katika Uislamu. Mtu kukaa kupakata mikono na mtu Mwenyezi Mungu amempa afya yake, amempa nguvu yake, yeye badili ajitume amekaa. Hakuna. Mwenyezi Mungu amekwambia famshu fi manakibiha wakulu min riziki, tembea katika njia za ardhi, toa jasho upate kula katika riziki yake. Huwezi kukaa ukasema wasubiri uletewe. Jitume ndugu yangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia ndani ya Madina, anamkutanisha Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Rabi. Anamwambia nyinyi mtakuwa ndugu. Saad ibn Rabi ndio milionea wa Ansar, ana mali kweli kweli mingi. Anamwambia Abdurrahman ibn Auf, nitakupa nusu ya mali yangu. Lakini Abdurrahman ibn Auf alikataa, amwambia dullani ala suk, hebu nijulishe soko liko wapi, mimi nataka kwenda kujituma, nitaanza kutoka sufuri chini, lakini wacha nijitume, nitoe jasho langu mwenyewe. Abdurrahman ibn Auf akajituma na Mwenyezi Mungu akamtilia baraka, akawa ni tajiri hata kuliko Saad ibn Rabi. Kwa hivyo na sisi tujitume, tutafute cha halali, tusikae kusubiri kupewa. Kwa hivyo tuchukue somo hili kwa mbuzi, kuwa popote pale utakapokuwa kwa maisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuweka ndani yake, shukuru na uwe mvumilivu katika maisha kama hayo. Lakini vile vile ndugu yangu mpenzi mtazamaji, katika sifa ambazo kwamba ziko kwa mbuzi ni as-sam'u wat-ta'a, ni mwenye kutii na ni mwenye kufuata maelekezo. Na wewe pia ukielekezwa na Mwenyezi Mungu, ukaelekezwa na mtume wake, basi uwe na istijaba. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu atuambia, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapowaita kwa yale yanayowahuisha. Kwa hivyo kuwa na taa. Unapoambiwa jambo ufuate, unapopewa maelekezo basi uyafuate maelekezo kama yale. Ukisema utawacha njia ukafanya lile unalotaka wewe, basi Mtume anatuambia innama yakulu dhibu min alghanami alqasiya. Dhib, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mbwa mwitu anamla mbuzi ambaye kwamba amejitenga, yule mbuzi ambaye kwamba ameenda kivyake kando. Kwa hivyo na wewe ukiacha njia ya sam'a na taa, njia ya kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake na yale aliyoyaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukajitenga kando, basi inakuwa ndio nafasi nzuri ya kutekwa na Ibilisi, ndio nafasi nzuri ya kutekwa na sheitani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ausafu kama hizi za kuweza kuvumilia maisha kwa namna itakavyokuwa, na vile vile kuwa na sam'a na taa katika yale ambayo kwamba tumeamrishwa na yale ambayo kwamba tumekatazwa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله، القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان.